Mtazamaji wa Global TV, habari ambazo zimefika hivi punde ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imeanza taratibu kuimarisha benchi lake la ufundi mara baada ya hii leo rasmi kabisa kumtambulisha kocha mpya wa makipa ndani ya klabu hiyo. Kocha huyo wa makipa ni Razak Siwa na amerejea tena klabuni hapo kwa mara nyingine katika nafasi ile ile ambayo amewahi kuitumikia katika timu hiyo ya wananchi. Razak Siwa anachukua mikoba ya Vladimir Niyonkuru ambaye yeye aliondoshwa kikosini hapo pamoja na benchi zima la ufundi mara baada ya mfululizo wa matokeo yasiyo ya kuridhisha, hasa kabisa mara baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania uliofanyika kule jijini Arusha. Razak Siwa ni kocha wa magolikipa ambaye ana uraia wa Kenya na amewahi kufanya kazi na timu ya taifa ya nchi hiyo Harambee Stars, lakini pia amewahi kuwa kocha wa magolikipa ndani ya klabu ya soka ya Bandari ya nchini humo Kenya, na anakuja Tanzania kuungana na Wakenya wengine wanaotumia katika soka la Tanzania akiwemo Francis Baraza ambaye anaifundisha klabu ya soka ya Kagera Sugar, lakini vile vile Joash Onyango na Francis Kahata ambao wanacheza ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini zaidi anaungana na golikipa FAROUCK Shikalo ambaye anaidakia klabu ya soka ya Yanga. Kwa habari nyingine nyingi zaidi endelea kukaa nasi Global TV. Mimi ni Petro Mzigu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.